Cha Mandano ndio kitakuwa chama cha Pwani na ndio kitakuwa chama kitakachoweka msingi. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto ndio yule rais ametuletea hapa poti ya Shimoni. Wale wa zamani badala ya kutuletea poti ya Shimoni ili tuwe wavuvi wakatuita wavivu. Lakini wajue sasa sisi tutavua rasilimali zetu. Waliotuibia nazi zetu watarudisha, waliotuibia haki zetu watarudisha, na sisi pia tutatamba ndani ya hii Kenya kama vile tunavyotamba. Muambie watoto wenu, sisi tulisoma pamoja na Kindiki profesa. Atawaambia mimi sikuwa mvivu, niliamka asubuhi. Na tuwaambie watoto wetu, wao si wavivu, wao si wajinga. Wale walioanzilisha hili taifa ndio walituweka katika hali hizi duni. Wakatuzaa katika maeneo, hawakuleta barabara, hawakuleta stima, hawakuleta elimu, hawakuleta maji. Wakatufanya sisi tuwe tu tukiamini Mungu tukienda kiholela. Akitokea mmoja wetu wanamkata miguu, akitokea mwingine wamkata mguu. Sasa sisi pia tuko na Mvurya, tuko na Achani, tuko na Chiforomodo, tuko na Hassan Omar, na sisi pia sasa twahesabika katika meza ya kitaifa. Kwa hivyo nawaomba katika kumalizia, hii serikali jana, hichi chama chetu, mimi kuanzia nichukue kama katibu mkuu, kazi yetu na yangu na Kindiki na William Ruto ni kushinda, kushinda. Tumeshinda uchaguzi juzi, tulishinda uchaguzi Novemba, tutashinda uchaguzi kesho kutwa Samburu iko by election. Lakini ile tutakaoishinda kwa fujo, ile tutakaoishinda bila ya kuangalia nyuma, ile paka itawashangaza wale wanaoshindana na sisi, wale wa kabila, wale watu ambao hawana track record, wale nyumba zao bado zinafikiwa na vumbi na helikopta kwa ubabe wao, watajua kwamba hii ushindi wetu ni kishindo. Tutawashinda na kura milioni 3, 4, 5, 6 ikiendelea. Na baada hapo tutamtanguliza Kithure Kindiki, na baada hapo tutatanguliza pia viongozi katika pwani ambao watakuwa wamejikamua katika masala ya taifa. Wacha niachie hapo, na profesa aende akilala ajue sisi ndani ya pwani tunataka haki na usawa wa kila mtu. Wako watu nimewasikiza ndugu zangu, tafadhalini tulizeni ball, mwendeni poa poa, msitutie pressure. Tuko na mzigo wa kubeba wetu wa two term, huo wenu tutaubeba baadaye. Mwateni mwanzo tumalize haya mambo ya maendeleo. Mumekuja mtumetupata tuko kazini, twajenga barabara, twajenga nyumba, twafanya shaa, mkapata tuko na watu wamewekwa katika ngazi tofauti za kiserikali. Leo tuko na mawaziri, tuko na maspika, tuko na wakuu katika bodi tofauti tofauti, tuko na heshima, tuko na usawa. Serikali ya William Ruto tolwa, serikali ya Achani tolwa, uongozi wa Kindiki tolwa na tolwa. Kwa mapenzi ya Mungu tutafika hapo.
Amen.
Haya, acha nitangulize na pesa sasa.
Salala. Hey. Hassan Omar ni fire si fire.
Fire.
Hassan Omar ni fire si fire.
Umesahau
Afanye ile kitu ama tumsamee. Afanye ile kitu ama tumwachilie.
mimi Kindiki, mimi ni yatima bwana. Babangu wanzaliwa hapa Matuga. Si mwajua mimi naitwa Hassan Sarai, Mwasarai. Mimi nikikosa Mombasa na hapa ndio kiini changu.
Hey, yes.
Kwa hivyo nataka wote wale wa kiini cha Kwale pia wanisaidie Mombasa. Lakini kwa vile mimi sina heshima ya kumshinda huyu Achani.
Achani.
Huyu wajua tunamuoa kwetu Matuga huyu.
Achana.
Mtoto wetu wewe, sikushindi. Hata ni pambane na wewe hapo hapo, niteze ligi yako ambayo ni ligi kubwa pia.
Thank you very much.
Mimi pia niko na vitu.
Salala, niseme nisiseme? Sio 100,000, sio 200,000, sio 300,000. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Chukueni 350,000. 500.